Gani msikilizaji, mfuatiliaji mzuri kabisa wa vipindi vyangu vya ushuhuda popote pale ulipo, bila shaka hujambo. Nikukaribishe sana katika siku nyingine nzuri, siku ya leo tukiwa na ushuhuda mzuri kweli kweli. Ni ushuhuda ambao tumeupatia jina la uchawi wa kununua. Simulizi ya uchawi wa kununua. Ni katika maisha ambapo kuna wakati mtu unaweza ukanunua uchawi bila wewe mwenyewe kujua ama bila wewe mwenyewe kukusudia. Wengine wananunua uchawi kwa wakiwa wanalenga pengine kujilinda tu, mwingine ananunua kwa ajili ya kuleta bahati, kuondoa mikosi, kuongeza mvuto. Hiyo yote ni kununua uchawi, sio kwamba unajilinda, hapo umenunua uchawi. Kuna wengine ambao wanaenda hadi kutambikia makaburini ili tu waweze kupata nguvu fulani ambazo zitawasaidia. Hiyo pia unanunua vitu ambavyo haukuwa navyo hapo kabla. Kwa hiyo kwenye ushuhuda wa leo tunaye mmoja kati ya watu ambao wamepitia kwenye hali kama hiyo. Yeye aliweza kutafuta uchawi kwa ajili ya kuweza kujilinda katika hali ya kutafuta bahati, kutafuta kukubarika. Lakini yeye alienda mbali zaidi, alitafuta mizimu ya kwao ili iweze kumsaidia katika masuala yake ya kimaisha. Lakini alikuja kupata madhara makubwa sana ambayo leo utaweza kuyasikia hapa. Pengine na wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unawaza kufanya hivyo, utaweza ukajifunza jambo. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Nikukaribishe sana tuweze kwenda wote. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe kwenye channel yangu, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kupitia mahali hapa. Karibu sana tuweze kwenda wote, na bila shaka utakaa nami hadi nitakapokuja kukuaga. Ziko sehemu nyingi, ushuhuda huu ni mrefu, lakini hakikisha unafuatilia sehemu moja baada ya nyingine hadi pale ambapo tutafika tamati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Habari za uzima?
Si nzuri kabisa. Asante sana ndugu mtangazaji.
Hebu tuanze kwa kukufahamu jina alafu tuelekee kwenye ushuhuda.
Kwa jina maarufu naitwa Juma Kazungu. Kwa wale ambao wamesoma Nyamwezi ni mtu maarufu sana. Maarufu kwa vitu mbalimbali, vitu vya kishirikina, mpaka mwishowe shule nzima ilikuwa najua kama mimi sio mtu salama, lakini kwa sasa hivi nitaelezea sasa hivi ni mtu mzuri tu, sio wa kuogopwa.
Aha, kwa hiyo kwa kifupi ushuhuda wako unahusu kwamba ulikuwa katika maeneo ambayo sio mazuri masuala ya ushirikina, lakini kwa sasa haupo tena.
Nitaanza moja kwa moja jinsi ambavyo nilijiingiza, maana sikuzaliwa nafahamu wala wazazi wangu hawako hivyo, ila ilitokea kwangu tu, niliingia kwa bahati mbaya.
Okay. Haya, hebu tupatie huo ushuhuda wako.
Mwanzo kabisa nilianza kutafuta dawa za kujikinga, dawa za kusafisha nyota. Maana unapokuwa
Kwanza utueleze wewe ni mwenyeji wa hapa Tabora ama ni mzaliwa wapi?
mimi nimezaliwa Igunga, nimekulia pale, nimesoma shule ya msingi Ning'inila, ipo Igunga karibu na mto wa Manonga. Baada ya hapo nikawa nimeanza kuzurura sasa mimi kama mimi binafsi, na hayo mambo yamenikuta nikiwa sipo Igunga tena.
Okay. Ndio.
Sasa nilivyoanza, nakumbuka nilianza kwa mganga mmoja aliyekuwa anaishi Nzega, ambaye alikuwa ni bibi mmoja hivi. Yule bibi alinisaidia, akanipa dawa. Nakumbuka aliniambia anatakiwa nichanje chale 12 kwa ajili ya kusafisha nyota. Akanichanja chale 12 ambazo ilikuwa kwenye magoti mawili, kuja kwenye mikono, kwenye maungio ya mikono, kila sehemu ambapo kuna maungio ya mikono. Akichanja mbili anahesabu moja, maana zinakuwa double double, 12, na maana zinakuwa chale 24, na kwenye kipaji cha uso na kifuani, nakumbuka na kifuani kama alichanja kwenye maziwa, ziwa la huku na la huku. Kwa jumla zilikuwa chale 24. Sasa baada ya hapo nikaona kama bado bado hivi hazinisaidia.
Basi
Yaani ulichokuwa unakitafuta hapo ilikuwa ni nini?
chokuwa nakitafuta cha kwanza kwanza nilikuwa na mkosi, wasichana walikuwa wananikataa.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi hicho nilikuwa na miaka 17.
Okay.
Kama miaka 17. Sasa ndo nimeanza nimebalehe sasa. Balehe hapo kipindi hicho nimemaliza darasa la 7, nipo tu nyumbani.
Unasoma hapo, ulikuwa unasoma?
Sasa nikawa yani nakuwa sipendwi na watu, yani kila mmoja ananichukia, ananisema vibaya. Basi nikawa kabidi nitafute watu, wakanishauri bana twende kwa mtaalamu. Nikawa nimeenda akanifanyia hivyo. Basi nilivyokaa naona kama bado bado hivi, sasa nitafanyaje? Basi nikarudi tena kama naona kama mambo hayajakaa vizuri. Akanipa dawa, akanipika kwenye chungu. Wale wataalamu wanafahamu, wale wanao watu wengi najua wanaenda kwa waganga wanafahamu namna ya kutoa mikosi. Unapikwa kwenye chungu, yanachemshwa mawe yanachemshwa, mawe 6 yanachemshwa, yanakuwa ya moto, yanakuwa mekundu. Kile chungu kinawekwa dawa mle, ile dawa inachemka, inakuwa inapogoma. Baada ya pale anakufunika ile nguo ya mizimu ya shuka nyeusi ile. Alikisha kufunika ile nguo, anafunika pote, achia hata hewa, anafunika kabisa mpaka chini. Alafu wewe unakuwa na kile chungu umekaa, ile joto inaanza kukupiga mpaka unaloana mwili mzima. Inapoanza kupoa poa kidogo, umeanza kupata kaunafuu, narudi leta jiwe liko la moto, nafika nadumbukiza kwenye kile chungu. Kile chungu kinarudi tena upya kupogoma, pa, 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 kinakuwa chungu kikubwa. Joto linakupiga mle, jasho linapozidi kukutoka kwa wingi. Yaani ni mazingira tu hatari kwa ukishaacha, ukishatoka kwenye ule mpango, ni mazingira hatari kwa sababu unakosa hewa. Kusema kweli nilikuwa nateseka, lakini kwa sababu nimedhamiria kufanya kitu fulani nilivumilia tu. Basi mawe 6 mpaka yaishe, baadaye ndo anakutoa. Akachukua kipindi hicho shilingi 20 zilikuwa zinatumika, akachukua shilingi 20 akaniambia ni ya kwangu mimi nikuja na, akaniambia nichukue shilingi 20 niende. Nikaenda bafuni, amechanganya dawa zake. Nikafika bafuni, nikachukua ile shilingi 20, nikaiambia maneno ambayo nayataka mimi, nikaidumbukiza kwenye yale maji, nikayaoga yale maji. Baada ya hapo nikachukua ile shilingi 20 nikadumbukiza kwenye maji, nikawa nimeoga, nikaiambia maneno ambayo nayahitaji, nikawa nimeoga. Nilipooga nikawa nimerudi kwenye chumba cha mganga. Nikarudi mle ndani, akaniambia hapa sasa hivi umekuwa salama, chukua hii dawa utakuwa unafukiza, unaongea maneno unayoyataka. Pale nikawa nimeanza kuwa kidogo, nikaanza kuona napendwa pendwa na watu. Nilipoanza kupendwa na watu, nikaanza kuwa sasa nazurura, nazurura, nazurura. Baadaye nikaenda kijiji kimoja cha kinaitwa Mwongozo. Nilipofika Mwongozo, nadhani wapo ni kata, ilikuwa kata ya Urambo kipindi hicho. Nilipofika wilaya ya Urambo ilikuwa kipindi hicho. Basi nilipofika Mwongozo nikakaa, nikakutana na mzee mmoja. Yule mzee alikuwa ametoka nchi jirani ya Burundi, kwa babu mmoja hivi, miguu yake mibovu mibovu. Yule mzee nikakaa naye, alikuwa amekuja kutibu watu. Kuna Wanyamwezi fulani walimuendea huko. Alipokuwa amekuja kutibu watu, nikawa akaja kutibu pale nilipokuwa naishi. Alipowatibu pale, wakachinja mbuzi, wakafanyaje. Alikuwa baadaye aka huko mbele ndo patamu vizuri, alitutengenezea dude moja linaleta hela. Basi baada ya hapo yule mzee tukawa tunasaidizana, namsaidia kazi nini. Baadaye akanipenda, akaona mimi miti nilikuwa na kidogo, bibi alikuwa anajua miti, nilikuwa najua jua miti na mimi. Akanipenda akasema wewe unaweza kunifuata, tutakuwa tunatembea tunatibu watu. Basi akawa anaitwa sehemu, anaitwa sehemu. Baadaye akawa amenilisha fimbo. Ile fimbo huwa ina mafuta kwa sababu za kiusalama siwezi kusema yale mafuta ni mafuta gani. Yale mafuta wanaita ni mafuta ya sisimizi. Sasa utajifikiria ndugu msikilizaji, sisimizi anaweza kutoa mafuta kweli? Ila yanaitwa mafuta ya sisimizi. Kwa wale wataalamu wanafahamu ni mafuta gani, yanatoka wapi. Ila asili yake ni mafuta ya porini, wanayatoa porini.
Okay.
Yanaitwa mafuta ya sisimizi. Ile fimbo inakuwa na yale mafuta ya sisimizi. Baadaye kama nitasahau sana nitaelezea Yanafanya kazi gani? Anaweza akamsaidia mtu kupotea, kufanyaje? Akawa amenisisha ile fimbo. Baadaye akanitengenezea kitu kinaitwa mputira. Alivyonitengenezea mputira, mputira ile inasaidia kuleta hela.
Ni nini hiyo?
Mputira ni inakuwa pembe la mnyama, si yule mnyama anaitwaje? Sasa Kiswahili nacho kinatusumbua. Ni pembe la mnyama, lile pembe inakuwa limefungwa fungwa vitambaa, limewekewa vitambaa mekundu na damu mle ndani, kwa sababu inakuwa inachinjiwa kuku. Ile mputira unalichimbia kama ni kwenye mji, unalichimbia kwenye mji. Sana sana wanashauri ufuge upande mgomba nyumbani. Na kupanda mgomba pale chini ya mgomba ndio unalichimbia, unaliweka. Ile mputira huwa inasaidia kuleta fedha. Wengine wanaweka uvunguni, na ukiweka uvunguni unakuwa unakuta hela kila siku, unaokota hela. Mimi kwa kiwango, kwa sababu nilikuwa bado mdogo, niambiwa siwezi kutengenezewa nipate hela nyingi, nilikuwa napata 21,000 kwa kila wiki. Na hizo hela unazitumia tu unavyotaka, zinakuwa ni hela tu salama.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unazipataje?
Zile hela mimi zilikuwa naziokota ndani, yani unakuta kama zimesambaa. Kuna muda unaweza ukawa unafagia uvunguni ukaona noti mbili na shilingi 1,000, unachukua unafanyia matumizi yako. Unakuwa unaziokota kama mtu kapoteza, kumbe limeleta lenyewe. Lakini baadaye nilienda kuomba anitolee. Baada ya kuona limetaka kuleta madhara, niambiwa niwe nachinja kuku kila mwisho wa mwezi. Unachinja kuku mweupe. Sasa kuku weupe wakaisha, tafuta na kutafuta kuku weupe, muda mwingine hawapatikani. Nikawa namtafuta yule mzee. Sasa alikuwa yuko, kwa sababu alikuwa ni mtaalamu sana, alikuwa anafahamika sana, anaenda natibu watu mikoani. Nikaanza kumtafuta, kipindi cha simu hamna, naulizia tu watu, bwana yule mtaalamu fulani ameenda wapi yule babu? Sasa hivi wakaniambia yupo Mbeya. Sasa atapita lini kwetu huku? Limeshaanza kuleta matatizo. Baada ya kuwa amerudi, bahati nzuri nikamwambia bana, sasa hivi kuku weupe mimi siwaoni kwa kweli. Fanya angalau lifanyeje, tupate hata liwe linatumia hata kuku yoyote, niwe nanunua hata mweusi mwenye madoadoa na chinja tu ili niendelee kupata hela.
Kwa hiyo yule kuku ulikuwa ukimchinja unamla ama unamfanyaje?
Yule kuku bana, ukimchinja unakula ile nyama unakula, ila kichwa ilikuwa turuhusiwi kula. Unachinja, unachinjia pale kwenye lile lile, una kwenye kile sipembe ile na tundu kwa hivi. Unachinja. Sasa unachinja, unakuwa umelisimika kile kipembe kimechungulia hivi. Unachinja ile damu inarengesha kwenye lile tundu la ile pembe. Inaingia, inajaa, lakini kwa baadaye ukija kuchinja mwisho wa mwezi mwingine ukuti damu wala ukuti kwamba imekauka imeganda, hakuna, huoni chochote. Ndio ilikuwa vile. Sasa siku moja akapita mtoto wa bosi wangu. Nilikuwa kipindi hicho mimi ni mfanyakazi, namfanyia kazi mtu, lakini ninalo kwenye chumba nilichokuwa nimekabidhiwa. Sasa siku hiyo akapita mtoto wa bosi, sijali, nina kama nimepitisha kama wiki mbili sijachinja chochote. Kaona ameshikwa ameanguka pale pale nilikuwa nimechinjia kwa nje.
Wiki ama miezi?
Zilipita wiki kadhaa sija, na maana mwezi wa kwanza, mwezi umepita ambapo itakuwa nichinje mwisho wa mwezi. Nimepitisha sasa ule mwezi naelekea mwezi mwingine.
Okay.
Akadondoka mtoto pale, mazingira yale yale. Alipodondoka sana, wao walikuwa ni wataalamu kidogo, wakamtibutibu kienyeji akapona. Ila
Ulisema kwamba ulikuwa umeliweka ndani ama ulitoa nje?
mwanzoni niliweka ndani, baadaye nikawa nimetoa nje baada ya kushauriwa kwamba nje ndo mazingira mazuri kuliweka. Maana nje hata kama likikosa inaweza likapita hata na jirani, haliwezi kukupitia we mwenyewe, ila ukiweka ndani ni hatari, inaweza likakupitia we mwenyewe kama umelikosea masharti. Kwa hiyo niliamua kuliweka nje ili lisije nisijisahau likaja likanipitia. Sasa nilikuwa naogopa. Baada ya hapo, baada ya kuwa mtoto amepona, ikabidi yule mzee alivyokuja tu nikamwambia, bana, mimi nimeshindwa, naomba uniondolee. Akawa ameniondolea, ndo akawa ameniachia ile fimbo. Ile fimbo nikawa naitumia.
Yule mtoto alidondoka akapoteza akawa.
Yule mtoto alidondoka kama amepoteza fahamu, alizimia kama amepoteza fahamu. Afa akawa mweupe kama damu, kama hana damu. Ila alimtibu kienyeji akawa amepona.
Sasa sijui kama wangemchelewesha, sijui ingekuwaje, nahisi labda ningemnyonya. Baada ya hapo nimekaa kwa yale mazingira, nikawa nimetoka hapo nikaenda Urambo mjini, nikawa ile fimbo sasa naweza nikawa nayo nikaiweka kitandani hivi mtu mwingine asiione, sababu ilikuwa na yale mafuta yale basi. Sasa nimekaa, baadaye kakangu akaniambia bana, inabidi uje usome. Nikabidi nikarudi Igunga nikaanza darasa la 6 tena, nikasoma nikafaulu. Nikawa nimeombewa uhamisho nije huku Tabora, kwa sababu kule sijui tu mazingira waliyaonaje, si walionaje. Nikawa nimekuja huku nikasoma Tabora hapa. Wakati nasoma nikawa naendelea sasa, nafanya mambo yangu kimya kimya, mchana tunafanya kazi vizuri. Baadaye sasa nilivyofika kidato cha 3 nikaanza kuwa mtoro sana, yale mambo yalizidi. Yale mambo yalizidi, nikawa nahitajika nikutane na watu. Mnapanga usiku, mnapanga mkutane sehemu fulani ili mjadiliane. Nikawa napelekwa kwenye vikao. Nilipata bibi mmoja, sijui alinijuaje, alinitafuta tu akasema mimi na shida na wewe, tunakuhitaji. Sasa sijui alinifahamuje, maana nilikutana naye tu, kaambia uje nyumbani, akanielekeza nyumbani. Nyumbani kwao ni hapa hapa mjini, siwezi kutaja. Yule bibi akawa amenitafuta, basi nikaongea naye, akaniambia bana, nimeona wewe tunaweza tukazungumza. Nilipofika nikakuta ni mganga. Akaanza kunieleza sasa utaratibu kwamba natakiwa niwaone wao kwa hapa mjini, niwaone ili waweze kunisaidia, wanisaidie niweze kuwa na nguvu zaidi. Baada ya hapo nikarudi Nzega kwa ule bibi aliyeanza sasa kunifundisha. Kakuta yule bibi hayupo, ameshafariki, ila alimrithisha mtoto wake. Yule mtoto wake akawa amehama, amehamia kwa Tabora hapa barabara hii ya kwenda Urambo, kuna kijiji kimoja kinaitwa Siukitu, na kijiji kimoja kinaitwa Ufuruma, nadhani itakuwa ni Ufuruma. Yule mganga anaitwa Ibao. Sasa nikawa nimeenda nimemtafuta yule Ibao. Nilipomtafuta akanipeleka porini. Niliponipeleka porini tukaweka kambi mlimani, tukaweka kambi. Yule alikuwa na utaratibu, unachukua noti ya shilingi 2000 unaenda unalala nayo kichwani. Kisha nayo kichwani, anavodai yeye mizimu yako itazungumza, kuna vitu itakuja ikwambie usiku maelekezo, inataka ufanyeje ufanyeje. Unapompelekea yeye, anapopandisha, unapoiweka pale kwenye mizimu ile noti, anapopandisha yeye ndo anaanza kuongeza masuala yanayohusu mizimu yako wewe. Yeye ndo aliyenisaidia. Baadaye akaniambia, hapa mizimu yako sisi wewe hatuioni, kwa hiyo wachawi wanaweza wakakuua muda wote, huna kinga, na dawa unazozifanya nyingi hazifanyi kazi kwa sababu mizimu hauna. Sasa baada ya kuwa ni kwa baadaye sasa nikaja kujua ni kwa nini nilikuwa sina mizimu. Nitakuja kuelezea huko mbele kabisa kwa nini mizimu yangu ilikuwa haipo, haifanyi kazi. Alichonifanya akaniambia nikachote mchanga barabarani, barabara iliyonyoka kabisa. Nikaenda kuchota mchanga ule nikamletea, anajua alivyochanganya, akawa amenipa maji, nikaoga. Nilivyooga nilifanya dozi ya siku 7, yani mchanga hauachii, unaendea tena siku 7. Baada ya kuwa amenipa hiyo dawa, baada ya kuwa amenipa hicho, aliniita, aliambia naita mizimu. Kwa hiyo ukawa ukitaka kuoga unahitaji ile mizimu, unaiambia mizimu ya ukoo wa baba, unataja yale majina ya kiukoo ya baba, wale waliokufa wote kama ilishai kusimuliwa, na kwa mama hivyo hivyo, naita mizimu yao ije ingie ndani yangu ianze kunisaidia kufanya kazi. Then unaoga. Nimefanya vile zile siku 7. Baadaye akaniambia nitafute cross junction, barabara ambazo zimekutana, njia panda, nichote mchanga wa pale, nichote mchanga wa pale, afu ile cross junction zile barabara nitakuwa ziwe zimenyooka zijapinda pinda. Hapo mizimu nimeshaileta, ila natakiwa inyooshwe sasa ifate mstari ambao nataka mimi. Wanaita kunyoosha mizimu. Nikawa napewa zile dawa za kunyoosha mizimu, unachota kwenye junction, barabara zilizokutana, njia panda zilizonyooka.
Sio vinjia njia hivi unakuta mtu tu kaoga kijinga kijinga, njia hata zieleweki ndogo ndogo. Tafuta njia ambayo inapita watu wengi, ndio unachota pale unapeleka. Alafu ikifika usiku tena unakuja unaoga pale pale tena. Unainyoosha mizimu, unataja maneno, nataka mizimu yangu mnyooke, mfuate mnayotaka mimi. Baada ya kuwa mizimu ishaipata, nikaanza sasa kuanza kumiliki dawa, kuanza kufundishwa sasa namna ya kutumia dawa. Kipindi hicho nilikuwa nikifanya dawa, labda nataka nimtesti mtu labda augue, nilikuwa sina uwezo kwa sababu mizimu ilikuwa haijanyoka, hainisapoti kufanya kile kitu. Baada ya kuwa mizimu nimeinyosha, nikawa nikichukua miti tu. Sasa miti mingine unakuta unaijua kwa kilugha chako, kwa Kiswahili inakuwa ni mtihani. Ukichukua majani unaweza ukachukua labda kwa mfano kuna mti mmoja unaitwa msasampeke.
Hivyo tu.
Msasampeke wengine wanauita mpenda wanawake ule mti kwa Kiswahili. Kuna ule mti msasampeke. Ule mti ni mti mzuri sana. Tulikuwa tunautumia kama mtu ana shida, labda mtu akija ana shida labda ya uzazi, anasema mimi kizazi changu kimefungwa, si nani, ule mti ndio tulikuwa tunatumia. Alafu mamiti mengine unakuta unaona kwa sura hivi afu ya jui. Kuna mti mmoja magongoti yale. Ule mti unatumika katika kuroga magongoti. Ule mti si unaitwa ni mgongoti, ila wanawake wanayala yale matunda yake. Ule mti unatumika katika kumroga mtu apate ugonjwa wa kuanguka. Ugonjwa wa kuanguka. Unaweza kumroga mtu awe na ugonjwa wa kuanguka, anaweza kama amesimama tu ghafla ukaona ameenda chini. Yale matunda yake na magome yake ndio tulikuwa tunatumia. Unafika sehemu unaenda sana sana, mimi nilichofundishwa ilikuwa ni unaenda kaburini, kwenye kaburi unafukua kidogo, unaweka yale magongoti matatu, kisha yaweka, unataja sasa kwamba nataka fulani. Kuna vidawadawa vingine, kuna mti mwingine ambao unakatwa, unaukata ukiwa uko uchi. Ukienda porini ukiupata unaukata ukiwa uko uchi. Ule mti unakata mzizi wake ukiwa upo uchi, nguo unaacha mbali kabisa. Unafika unakata ule mzizi, ukishakata unakuja unaukoka, unabadilika unakuwa mkaa. Ukishakuwa mkaa unaponda ponda ule mkaa, ndo tulikuwa tunatumia, unachanganya, unasema nataka fulani kuanzia sasa hivi nampa ugonjwa afanye kitu fulani. Hiyo nilikuwa natumia uchawi wa kimizimu sasa, kutokuacha hao wengine wanaosomea na dua. Maana kusoma dua unamwagiza jini akafanya kile kitu ufanye wewe. Sasa mimi nilikuwa nafanya mwenyewe, siagizi mtu. Sasa baada ya hapo nimefanya hivyo, ila sijai kuua, ila kumtesa mtu nimewahi. Kuna mti mwingine ambayo hayo niwaambie watu tu, hata wakiona mtu anayo wamuogope. Kuna haya mamiti ambayo wanayatumia katika kutengeneza hizi tumbaku za wazee wanazovuta wazee. Zile tumbaku unakuta wanauza minadani, hata Ipuli zipo, inaitwa mikambara. Kigoma ni maarufu sana mamikambara. Wazee wa Kigoma wanavuta sana. Yale mamiti unakuta umeyazungusha, wamezungusha ule mkambara wameusuka, alafu kuna mamiti yale wanaingiza ndani mle. Ule mti ni uchawi ambao hauhitaji dawa, lakini mizimu lazima uwe nayo. Lakini kama huna mizimu halitokusaidia chochote. Na hata kama ungeenda, watu wengi wanapoteza hela zao kwenda kwa waganga kutafuta dawa. Kama mizimu yako bwana haipo, yani unaibiwa tu hela kwa waganga, hamna lolote utakalojisaidia. Kwa sababu kinachofanya kazi ni yale mapepo. Yale mapepo ambao wanayaita kama mizimu yako yanakuja yanakaa ndani yako. Yale unaposema kitu, nataka hii dawa ikanisaidie kitu fulani, pale ndo huwa yanaenda yenyewe kufanya. Sasa mimi baada ya kupata ile, niliwahi kumseti mtu augue kifua. Aliugua kifua kwa karibia mwaka mzima. Anaumwa kifua hoi, mtu yuko hoi. Alafu kuna namna ilikuwa unafanya ili hata akienda kwa waganga asikuone, aone tu tatizo la kawaida. Kingine nilichofundisha, kuna mtu alinifundisha kuua, ila sikuua kwa sababu kipindi nataka kuua mizimu yangu ilinichapa sana usiku. Kula kipigo na watu ambao siwaoni. Yaani siku nakula marungu, polisi hawajui kupiga. Yaani unapigwa kweli kweli kama yakikupiga haya majitu yasiyoonekana. Kwa
Ilikuwaje yani? Ilikuwaje hadi ukafikia hiyo hatua ya
hiyo jinsi ilivyokuwa, nilikuwa nataka nikaue mtu.
Niende nikaue mtu. Maana nilikuwa nimeshaandaa kila kitu, nimeshamchukua na njiwa, nilikuwa nimefundishwa kuua kwa kutumia, unamchinja njiwa. Yule njiwa unapomchinja unamtaja yule mtu fulani bin fulani, sasa hivi nakuua kuanzia sasa. Unamchinja yule nani, unampeleka kaburini, unamchinja. Unapomchinjia yule njiwa, umeshaongea maneno, unapomchinja unakuwa umemchinja yule kule. Hayatopita masaa mawili watasikia fulani ameondoka. Sasa kwa wenzangu ambao nilikuwa nakiwauliza, wale ambao nakuta ni wataalamu wameanza muda mrefu, maana mimi nilikuwa mwanafunzi, wale waanza muda mrefu, ana uwezo anajua anapompeleka, anapoenda.
Yaani akifariki anachukuliwa.
Akifariki anachukuliwa pale, hafariki, ina maana wanamuita tu fulani njoo. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa natumia mizimu tu, afu bado sijaiva, sijai kutoa mtu, maana niliambiwa nikitoa mtu ndo nitakuwa hatari. Nilikuwa bado sijapata nimuue ndani kwenye familia, lakini nadhani ningeendelea ningetoa mmoja kwenye familia ili niwe makini zaidi, niwe na nguvu. Sasa mimi nilikuwa niambiwa bado, kwa sababu wewe hujawahi kutoa kwenye familia au huna watoto, hatuwezi kukusaidia zaidi. Na maana kama ningekuwa na mtoto nikatoa wa kwanza, ningekuwa wangenipa nguvu nyingi zaidi. Sasa nilikuwa bado nafanya fanya tu. Basi sasa nilichokifanya, nataka nimeshaandaa mazingira sasa. Ni usiku, natakiwa niende niamke saa 7 ya usiku, kuanzia saa 7 kwenda mpaka saa 8 mpaka saa 9 ndio natakiwa niamke niende. Nikalala mapema siku yenyewe kwa sababu nilikuwa najua leo nijifanye nimelala, maana usiku nina kazi. Basi nikalala siku yenyewe, nilikuwa kijijini nikalala, nataka sasa niende nikafanye ile kazi. Ile usiku sijaamka, nilishtukia chumba kama kinawaka moto hivi, kama naona kuna moto moto hivi chumbani. Alafu tumelala wawili, yule mwenzangu haoni. Nikaanza kubamizwa. Yeye aliona kitendo tu narukaruka napigwa, yani kama mtu anavyopigwa vile anavyojigeuza geuza. Nilikula kipigo, inakuwa kama unakula marungu, unakuwa kama kichwa kichwani kuna vitu vinagongana, mawe yanarushana rushana kwenye kichwa, yani mwili mzima unabondwa bondwa. Nikawa niko hoi hoi, hata kutembea siwezi. Sasa kabidi nirudi kwa aliyenifundisha kutumia njiwa, kuua kwa kutumia njiwa. Niliporudi akaniambia mizimu yangu imekataa, haitaki kuua mpaka tuishawishi. Tutaishawishi vipi? Akaniambia nitafute mbuzi tuyachinjie damu ya mbuzi. Tukishachinjia kama hatolizika tutaleta na kondoo. Sasa kipindi hicho mimi hata hela sina, yani kugangaganga tu hivi hivi tu. Basi kwa sababu mputile ile ilikuwa inaniletea hela ndio nilishairudisha kwa mwenyewe. Kwa hiyo nikawa sina hela. Kwa hiyo na wakati nimerudisha lile niliteseka kweli, nilikuwa kweli na maisha magumu. Lakini kipindi bado na mputila nilikuwa naishi vizuri sana. Hasa baada ya hapo
Ina maana yule ambaye ulikuwa unataka kumuua yeye alikuwa ni nani na kwa nini uliamua ulikuwa unataka kumuua?
niliyetaka kumuua alikuwa ni msichana ambaye nilikuwa na mahusiano naye kipindi hicho. Alileta dharau. Mimi si nilikuwa sieleweki bado kama sina hela hivi. Alipata mwanajeshi kama ameniacha. Alipopata yule mwanajeshi, kwa hiyo nilikuwa lengo langu ni waondoe wote wawili, lakini mizimu yangu ilinikataza kufanya vile. Basi baada ya hapo nikawa nimeacha, nikawa sina uwezo wa zile mbuzi sasa kuzikusanya. Alafu kingine mganga mwenyewe aliniogopesha akasema, utakapomtoa huyu unaweza mizimu ikiwa mizimu kuna baadhi ya mizimu wanasema ukitoa mara moja yanaweza kadai kila mwaka au baada ya miaka kadhaa yakawa anadai mtu. Sasa inabidi uwe makini, unakuwa unaandaa kabisa mwisho wa mwaka anakufa nani. Nikaona sasa mazingira nitayaweza kweli? Nikirudi kwenye akili sasa za kibinadamu, sasa mazingira nitayaweza kwenda? Kwa naangalia mwaka huu ni muue nani? Mwaka huu sitakuwa naishi na waza ni muue nani? Basi au nikaa nawaza najifariji labda nitakuwa natengeneza bifu na watu wengi ili niwe napata watu wa kuwaondoa. Kila wale ambao hawanipendi niwe nawafagia. Nikajifariji hivyo, lakini baadaye ikaingia roho ya hofu. Sijui Mungu mwenyewe labda alikuwa anajua baadaye atanitumia. Baada ya hapo Nikaacha, nikaenda Kibondo, nikakutana na kijana mmoja. Naenda Kibondo, ka kijiji si kanaitwaje. Yule kijana akaniambia ananifundisha kuua pasipo masharti. Sababu mimi ameniona ni mzuri kwenye miti. Ananifundisha kuua bila masharti. Kuua kule unatumia chura. Chura unamchanganya na miti fulani, ile miti na yenyewe una design kwa mtindo wa mkaa. Ukishachanganya na ile miti, unaenda sehemu unachimba kashimo, sio mpaka kaburini. Unachimba kashimo. Halafu unachunua sindano ambayo haijawahi kutumiwa, unamtoboa yule chura. Unaacha umemsemea yule maneno. Unapomtoboa yule chura, chura ukimtoboa katikati huwa anakawia kufa. Kwa hiyo anaanza kuugua yule mgonjwa. Yule chura unamfukia, maana niliambiwa usichukue chura wa maji, chukua chura wale chura wa nchi kavu. Sasa nikaa nimeandaa mazingira na nini. Tuliwahi kuseti na yeye, ile hiyo ngoma ilikuwa inamhusu yeye mwenyewe. Kitu kikafanyika, mimi anipeleke kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo yani nilikuwa nasoma practically, sio theory kwamba unafundishwa kwa kuambiwa kwenye madaftari. Yani ile sababu alinipeleka nikakaa kwake. Kwa hiyo tunaposeti mtu aondoke, na kweli tunaseti mtu anaondoka na kuonesha bado unaseti hivi, unamjua fulani, ngoja uone. Kwa sababu alimpiga kombora kwa mtoto wake, alifisha mtoto. Alifisha mtoto akasema mimi siwezi nikakubali, nataka nikuoneshe tunavyokausha. Akasema huu uchawi wa kutumia chura ni mzuri mno. Yani mtu anaondoka faster. Kwa hiyo tulichokifanya,